Mimi nasema baba, kama hakuna kulala, kijana mdogo asla, kijana wa chini, usitoke nje uite maandamano. Kama mtu anasikia njaa kwa nyumba yake, ameona gharama ya maisha imemfinya, atoke nje aketi kwa barabara, yeye mwenyewe ajitie maandamano. Yes, mimi kwa majina naitwa Hakuna Kulala. Hapa nilipo niko sehemu za Mama Ngina, na kuna vile nasikia kwa media, vile naona kwa media na nasikia kwa redio hii mambo ya mahakama, Ruto rais mwenyewe kuingilia mahakama akisema ya kwamba mahakama anapuuza, anataka kuharibu ajenda zake ambayo wakati wa kampeni anataka kutekelezea wananchi. Mimi nasema hivi, hii mahakama ambayo sahi unaingilia sahi, hii mahakama hii, mimi wakati wa BBI iliniuma sana, wakati ilitupa BBI nje iliniuma sana kama Mkenya, kwa sababu BBI kulikuwa mazuri ndani yake, lakini wakati mahakama ilitupilia BBI nje, ulisema Mungu alisaidia. Pili, wakati mahakama ilikupatia uongozi ulisema Mungu ameingilia kati, lakini sasa hii mahakama imesema ya kwamba ati hii house levy si unconstitutional, sio unconstitutional mpaka usikie raia wanasemaje. Wewe unasema shetani ameingilia kati. Nataka kukuuliza mimi kama Mkenya wa chini, mimi mnyonge, mimi asla, mimi hakuna kulala, mbona usifuate tu sheria ya mahakama vile mahakama ilikufanyia ile wakati wa BBI nikakufanyia wakati ulikuwa rais. Saa hii umeingilia mahakama, saa hii wakili saa hii wa LSK saa hii wanaenda maandamano. LSK mimi tangu nizaliwe nimesema juzi juzi hapa juzi ndo nimeona mawakili wanaandamana, vitu ambaye ni aibu mawakili wakiandamana. Na au mawakili mimi nataka wakuwe ngangari kabisa, wasaidie Wakenya na Wakenya wasiumie, na msikubali saa hii kutumiwa vile kule nyuma mlikuwa mnatumiwa kila kitu na kwa yes. Ili sisi wanyonge hapa kule chini tusikubali. Sasa hii mambo hii ya house levy, just imagine house levy. Mimi sitakatwa msara na nitapata nyumba. Je, mwenye nakatwa msara atapata hiyo nyumba? Mimi sikati msara nitapata hiyo nyumba. Je, mwenye akati msara atapata hiyo nyumba? Juzi nimesikia rais akisema pale Nakuru ati nyumba tutapata na 3,000 alafu nyumba itakuwa yetu. Na mimi nikigoogle ndani boma yetu inasema utalipa 16,000 every month. Hiyo 16,000 ukipiga kwa miaka 15 ni pesa ngapi? Tusidanganyane rafiki yangu, tusidanganyane. Hiyo nyumba sio ya maasla, tusidanganyane. Na hiyo nyumba boda boda, mama mboga ataipata. Ataipata kivipi? Hiyo nyumba mimi najua bwenyenye ataichukua. Ukisema kujenga au bwenyenye atachukua alafu auzie ndio auzie ndio hao maasla wakodishe. Kuna kitu hapa nataka kuongea kuhusu maandamano. Mimi kama hakuna kulala mambo na maandamano, baba Raila Amolo Odinga, kama unanisikia, mimi Tobias, mimi ni hakuna kulala, niko hapa Mombasa. Mambo na maandamano baba, achana nayo. Baba, wakati uliita maandamano watu wakujitokeza, Mount Kenya wakitokeza, Rift Valley wakitokeza. Saa hii kama mtu anaumia, kama anajua anaumia kwa nyumba yake, atoke nje, washikane, waende barabarani, waite maandamano. Lakini baba asitoke nje tena, baba pigwe na tear gas, baba pigwe na gari ya mavi, ile gari ya sewage, baba mwagiwe maji, gari ya sewage kwa sababu ya Mkenya. Sisi wa Kenya tumezoea ati mpaka baba aite maandamano ndio twende barabarani. Mimi nasema baba, kama hakuna kulala, kijana mdogo asla, kijana wa chini, usitoke nje uite maandamano. Kama mtu anasikia njaa kwa nyumba yake, ameona gharama ya maisha imemfinya, atoke nje aketi kwa barabara, mwenyewe ajitie maandamano, ndio baadaye wewe utokelee nyuma nyuma. Mimi nakuwasili baba Raila Amolo Odinga, tafadhali kaa kwa nyumba. Mimi mwenyewe sasa nimekonda hapa sasa hii, maisha imenifinya, kila kitu ushuru, mpaka unasikia baba, mpaka agriculture.
Backbone ya Kenya inaongeza ushuru. Usaisikia wapi? Usaisikia wapi? Hata kuku itaongeza ushuru, hata kuku ambayo tunavuka itapigwa ushuru, ng'ombe itapigwa ushuru, kila kitu ambayo mfugo yote ambayo unavuka kwa nyumba itapigwa ushuru. Sasa mimi nataka mahakama ikae ngangari kinoma, hizi vitu mswada zote zitupuliwe nje, eh? Hizi mswada zote inaletwa zitupuliwe nje ili tukae huru na tukae maisha mazuri, eh? Hii mambo ya ushuru hii, hiyo ushuru hii sijaisikia, nimepata kwa Ruto ati mtoe ushuru mtoe. Na mimi tangu Ruto aingie uongozi, mimi sijaona kitu ya maana ambaye amefanya hizo miaka yote. Mimi sijaona kama Mkenya hapa Mombasa amekuja mara tano, ni wapi? Dongo Kundu ndio hii sijui imeenda, sijui makampuni zinafungwa, ni wapi hata amefungua kampuni akasema hii kampuni hapa Mombasa nimefungua watu waongezeke? Mimi sioni. Kwa hivyo baba, usitoke nje, mimi Mkenya, usitoke nje, na nimesema hayo.